TARI Makutupora, wataalamu Makutupora tulishirikiana nao vizuri, walitupatia semina kwa wakulima 100 ambayo tulikuwa tunaenda kwa shifti, tunakaa wiki, wanakuja naenda wengine wiki, tunaenda na walitugharimikia vitu vingi pale, namna ya kuandaa mzabibu, namna ya kuandaa shamba, mpaka madawa, mpaka magonjwa yanayotokana na mizabibu. Na mpaka leo baadhi ya wengine tunao hapa wanachama, wataalamu tuko nao. Inapotokea tatizo wanakuwa karibu na sisi wakulima. Na endapo wengine watakuwa wameshindwa sana, hata wale waliopewa kipaumbele kwamba bwana shamba wa shamba la zabibu Gawaye akichelewa, basi yule mtaalamu aliyokuwepo karibu anatusaidia, na mpaka leo tuko nao.
Natamani sana serikali kama watafanikisha hili swala la maji, sisi wakulima tuweze kupata elimu zaidi juu ya kilimo cha zabibu, kwa sababu zabibu ni kama mtoto mchanga. Usipokuwa makini na mtoto wako, maradhi yatamchukua. Kwa hiyo zabibu tunatakiwa kuwa makini unavyopanda, uhakikishe unapiga dawa ya mchwa, ikitoka unapiga dawa ya ukungu, unaenda na taratibu zile za kilimo ya zabibu inavyotakiwa, kwamba ukipanda, ukikatia, yani tufate ile kanuni ya kilimo cha zabibu. Kwa hiyo kama tutashindwa labda kuendelea TARI, nilikuwa natamani wao watoe wakufunzi au waelimishaji wa zao la zabibu, aidha waje hapa au sisi watuambie tuwafate wao kwa ajili ya elimu zaidi, kwa sababu wakulima wengine hawana uwezo wa kwenda Makutupora, wako hapa lakini anakuwa hana uwezo wa kusafiri kutoka hapa kwenda Makutupora. Kama TARI watatoa wataalamu kuja hapa shambani, itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu watakuwa wanatuelekeza tukiwa tunaona tukiwa shambani, tofauti na tukiwafuata kule kwenye shamba lao ambalo tayari liko vizuri. Ni heri wakija wao huku kutuelimisha kwenye shamba letu ambalo halijasimama, wakatuelekeza na sisi tukasimama kama mashamba mengine yalivyo. Nilitamani iwe hivyo.
Kwa kweli nachoomba serikali, kwa kweli sisi tumekuwa kama yatima. Tumeteseka karibu miaka 10 15. Unaona bwana? Sisi tunaomba serikali itusaidie kuhusu haya mashamba. Watuletee haya maji, kwa sababu ili bwawa limechimbwa mpaka lile carpet la chini linaanza kuoza. Watuletee maji, waone, watuone hii kijiji, alafu ndio waje kutuuliza hii kweli watu wavivu ama kweli wana nia mradi, kwa sababu kila mkazi wa Gawaye aliupokea mradi kwa mikono miwili. Unaona bwana? Na kila mmoja hapa nguvu nyingi anazileta hapa kuliko mashamba ya chakula.
Tukaandika barua halmashauri. Baada ya kuandika barua halmashauri kwa ajili ya elimu na mikopo na kupata wataalamu kwa karibu. Mara ya kwanza walikuwepo wakulima 70. Hawa wakulima 70 walienda kupata semina kituo cha utafiti, jinsi ya kuotesha miche na kupanda na jinsi ya kukatia. Na zile hatua zile zilifuatiwa moja hadi nyingine. Walikuwa wanatoka wakulima wale 70 waliseminishwa kwanza darasani, baadaye wakaja kufanya kazi kwa vitendo. Wakaja hapa wakawa walimisha jinsi ya kupanda, jinsi ya kuchanganya dawa mpaka wanapanda. Wakati wa kukatia tulikuwa na shamba moja liko hapo, lilikuwa kama shamba darasa. Walikuwa wanakuja kwenye lile shamba ambalo lilikuwa limestawi vizuri, wanakuja kutoa semina kwenye lile, jinsi ya kukatia, jinsi ya kufunga waya, jinsi ya kupiga dawa. Lakini kwa elimu hiyo haijatusaidia kwa sababu elimu tunayo, ila shida yetu ni miundombinu, wala sio shida yetu elimu. Elimu wakulima walishaseminishwa, wanajua kila kitu. Shida yetu ni miundombinu. Halmashauri ya jiji ilitangaza tenda kwa ajili ya shamba la zabibu kwa ajili ya kandarasi kuja kufanya kazi hapa. Alipatikana kampuni ya Iliko, wakaja kwa ajili ya miundombinu hapa. Mnavyoona mipira yote hiyo hapo ni kwa ajili ya hiyo kampuni. Kuna kisima kiko chini kule mbugani ambacho kinaleta maji paka hapa. Lipo bwawa ambalo mliliona pale ambalo linatunza maji na yale maji yanakuja huku shambani kwa ajili ya kumwagilia. Shida kubwa hili shamba ni miundombinu ile mibovu. Kuanzia maji yaje, wakati Malkia alivyokuja, maji hajawahi kuja huku. Wakiwasha mashine kule, ipo bodi ambayo inasimamia. Wakiwasha mashine kule mbugani, maji yanamwagika ovyo, hayafiki huku kwenye bwawa.